Life Fitness.
Wapenzi watazamaji na wapenzi wote wa ngumi, nadhani buti zote zilizowekwa ni kali, kuanzia kakaangu Ibra hapo, Majiha, Stumai Muki, Agnes Kayange, ni buti ambazo ni za kuvutia. Bila shaka hakuna mwenye kazi mbovu, wote mnawajua ni wazuri. So mje kwa wingi wingi wingi, tuje tujaze PTA ili tua yetu ikamilike, ipendeze.
Kama nilivyokuwa nikielezea kwenye vyombo vingine vya habari, HB SADC ni kampuni ya promotion ya boxing ambayo imesajiliwa Tanzania, lakini inafanya kazi zake ukanda wote wa SADC. Imekuwa ikiandaa mapambano. Sasa hivi hili ni pambano la tatu sasa. Pambano la kwanza lilifanyika Kayanga Karagwe, lakini pambano la pili lilifanyika Rock City Mall Mwanza pale tarehe 30 mwezi wa 9. Sasa ni pambano la tatu ambalo litafanyika tarehe 28. Hili pambano linaitwa Ulingo wa Moto au wengine wanaita kwa jina la Disaster. Kwa nini linaitwa Disaster? Kwa nini linaitwa Disaster? Linaitwa Disaster kwa sababu ni pambano ambalo limecontain mabondia wakubwa wote Tanzania, na sio Tanzania tu, mpaka nje ya Tanzania. Pambano litafanyika tarehe 28 kuanzia saa 1:30 around mpaka litakapokuja kuishia, na linashirikisha mabondia kutoka China, South Africa na India. Main card itakuwa ni IBRA CLASS ambaye atapambana na Shaochang kutoka China, alafu na Fadhili Majiha ambaye atapambania ubingwa wa WBC Africa ambao kwa mara ya kwanza unakuja kufanyika Tanzania, haijawahi kutokea. Kwa hiyo kitu cha kwanza kitakachofanyika ambayo watakiwa wakijue, tuna pambano ambalo halijawahi kufanyika toka Tanzania tunapata uhuru. Na sio Tanzania tu, huu mkanda hujawahi kupigana Afrika. Na sio mpya, ni mkanda ambao ni mkubwa. Tunapoongelea WBC tunaongelea organization kubwa ya ngumi duniani. Kwa hiyo sasa hii ni kwa upande wa Afrika. Na mapambano yote ambayo yaliopo tumeyapa uzito wa kipekee, na sio uzito tu, tumechagua location ambayo kwa ujumla wake ni rahisi na inafikika kwa mashabiki wa ngumi. Kwa hiyo ngumi kwa ujumla wake zinaenda kupigana sasa. Tukubali tukatae, ngumi ni za watu wa Uswahilini. Sasa watu wa Uswahilini tumewapa favor. Tumewapa favor ya kiingilio ambayo VVIP itakuwa shilingi 50,000, regular itakuwa shilingi 30,000, alafu kawaida itakuwa ni shilingi 10,000 ambayo ni affordable kwa kila mtu anaiweza. Na vile vile ni sehemu ambazo hazihitaji uchukue Uber. Kama utakuwa na uwezo wa kuchukua Uber utachukua, lakini unaweza ukaenda we mwenyewe kwa usafiri wote pale. Public transport ni 24 hours. Kwa hiyo pambano tunawakaribisha kwa ajili ya pambano la tarehe 28 kwa unafuu wote. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Hamis Kombucha kutoka HB SADC Boxing Promotion. Sisi tumeleta ili pambano kwa maana Royal Tour Boxing Episode 2 ni mwendelezo wa ile episode 1 ambayo tumefanya kanda ya Ziwa. Kwa nini Royal Tour? Narudia tena kama ambavyo nilisema siku za nyuma, tunaunganisha mchezo wa ngumi na utalii ili kuunga mkono juhudi za serikali kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kutangaza vivutio vya ndani. Tunaamini kabisa mabondia wetu wana uwezo kuitangaza nchi kama tutaenda nao vizuri, kwa maana kwa ushirikiano makocha, bondia mwenyewe na promota. Sasa sisi HB SADC tuliona mabondia kama IBRA CLASS, Fadhili Majiha, Stumai, Ejin na wengine wote ambao tumekuwa nao kwenye fight zetu wana uwezo kabisa wa kutangaza vivutio, na sio wao tu. Madhumuni ya Royal Tour ilikuwa kuinua na vipaji vingine ambavyo havijajulikana. Ndio maana tuliandaa fight pale mjini Kayanga wilayani Karagwe, ambayo ni fight ya kwanza nchini Tanzania katika wilaya ile na mkoa wa Kagera kufanyika siku ile, ambayo tulikuwepo na mabondia wakubwa wengine kama Karim Mandonga ambaye balozi wa Royal Tour hiyo episode 1. Sasa tunakuja na episode 2, mfumo ni ule ule, Royal Tour ile ile, kuunganisha mchezo wa boksi pamoja na utalii. Kwa uzalendo huo tunawakaribisha Watanzania siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 pale PTA Karume Hall. Tutakuwa na fight kali Ulingo wa Moto, na ndio maana tumeita Ulingo wa Moto. Aina mabondia ambao watacheza pamoja na aina ya upiganaji wa watu hao. Ukali wa Ibra tunajua, ukali wa Fadhili Majiha, na nafikiri mmemsikia mwenyewe alivyosema kwamba ile uchichimame, ukichimama nchale, ukichuchumaa nchale, yani panya na chips vinaenda pamoja, atafanya siku hiyo. Huyu mpinzani wake kutoka South Africa Bongani, vitisho alivyofanya fanya vichache kwa mabondia ambao alipigana nao mwanzo, basi kwa Majiha stopper amekuja atamstopisha. Kwa hiyo tunasema Ulingo wa Moto siku hiyo itakuwa fire. Tunaomba Tanzania wote tushirikiane kwa pamoja, tuwe wazalendo. Tunawaambia mapromota wenzetu Tunawakaribisha siku hiyo, watupe sapoti. Sisi HB bado tunahitaji experience kubwa kutoka kwao, lakini tunaomba ushirikiano wa hali ya juu, TPBRC na wadau wengine wa mchezo wa ngumi. Na nataka tu niwaambie waandishi wa habari, ujumbe huu ufike. Watu wa ngumi tupendane na tuwe na mshikamano. Huu sio wakati wa kujaji mkanda WBC sijui uingie box rec. Kwanza tuangalie tunatakiwa kufanya nini sisi kama Watanzania. Lakini bado tunapata changamoto nyingi. Chezesha mkanda fulani, mkanda fulani usichezeshwe. Sisi HB SADC tupo tayari kumblandi bondia, tupo tayari kublandi mikanda ambayo iko ndani ya nchi, ila utaratibu ufatwe na tuonyeshe mshikamano ili tuweze kufanikisha swala la ngumi na liwe na umoja. Ngumi ina pesa kama tutashirikiana. Mabondia wetu watakuwa na sifa nzuri kwa faida ya taifa na kwa ajili tutakuwa tumewalea vizuri, tumewaandaa vizuri. Promoter, TPBRC, BMT pamoja na makocha, tushirikiane kwa pamoja, tuwe na upendo watu wa ngumi. HB SADC inahitaji ushirikiano wenu. Asante.
Maandalizi yangu yako vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa niko poa, niko fresh, niko fiti. Anachoambia tu kwamba Watanzania kwa ujumla kwamba IBRAHIM CLASS niko fiti na mashabiki zangu wote wapate kujua hilo. Zimebaki siku chache, ilikuwa ni miezi, wiki, siku na sasa zimebaki siku. Kwa hiyo ninachosema kwamba kuwatoa wasiwasi mashabiki zangu kwamba niko vizuri. Kwa hiyo tukutane tarehe 28 ndani ya uwanja wa PTA 77, na ambao mko mbali na Dar es Salaam mnaweza kulipia vingamuzi mkaona kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo naambia kwamba niko vizuri, niko fresh, subiri tu burudani tarehe 28 ndani ya uwanja wa PTA 77.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kumshukuru kocha wangu Kwame Nkrumah kwa maandalizi mazuri. Mimi nimejiandaa vizuri kumkabili Bongani Mahlangu. Unajua ikifikia wakati tunaongeaongea sana, tutakuwa kama tunaimba taarabu vile. Kwa hiyo ifikie kipindi sasa waje kuona Watanzania, yani wajitokeze kwa wingi, waje kuona nini ninachomfanya Bongani Mahlangu tarehe 28 mwezi huu wa 10 katika viwanja vya PTA Sabasaba. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi sana, waje kuwasupport Watanzania wenzao. Ni hayo tu, sina mengi ya kuongea.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko na Farando Hotel hapa Manzese Friends Corner Hotel. Ebane, mitaa ya Manzese kama unavyojua, mitaa ya vijana wajanja, mitaa ya watu ambao kusema kweli ndio mpango mzima katika jiji la Dar es Salaam. Haiwezekani ukafika jiji la Dar es Salaam bila kufika maskani kabisa Manzese. Hapa kama unavyoona nipo na kocha Msafi, umeona, au wanamuita Captain Ubwa, na ndiye kocha wa mmoja wapo wa makocha wa IBRAHIM CLASS kuelekea pambano lake tarehe 28 litakalofanyika pale PTA Sabasaba. Vile vile tunamsikia kwa upande wake ana maneno mawili matatu, nini, namna gani, jinsi gani wamejipanga kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya vizuri. Kwa kifupi tu kocha, hebu tuambie mmejipanga vipi?
Sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha IBRAHIM CLASS anashinda mechi yake ya tarehe 28 siku ya Jumamosi, kwamba tulikuwa kambi ndani ya Tanga Michukuni na mpaka tumerudi hapa tunaendeleza kile ambacho tulikuwa tumekimaliza kule. Hapa sisi tumekuja kumaliza finishing tu, tunasubiri tarehe 28 siku ya Jumamosi tunamaliza kazi yetu. Hivyo tunaambia tu Robi One Pharmacy watayarishe ambulance. Sisi bwana hatuna kazi ya kubahatisha, unaona. Hatumfundishi bondia kutokana jinsi ambapo bondia ambapo yeye mpinzani jinsi anavyocheza anacheza hivi. Sisi tushamaliza kila kitu, umeona, aje kivi, aje kachuchumaa, aje kwa kubinuka sarakasi, aje sijui awe jini, awe shetani, awe kibwengu, yani lazima achapike tu.
Kazi
Kazi kazi kama kawaida, nikiwa na master wangu Habibu Kinyogoli, tukishirikiana wote kwa pamoja ndani ya Kinyogoli Boxing, hatubahatishi, tuko kikazi zaidi kwa yoyote yule atakayeingia kwa IBRAHIM CLASS, kazi anayo.
Asante sana. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kama unavyosikia mshikaji wangu, rafiki yangu Captain Ubwa au kocha Msafi kutoka kule kwa Habibu Master Kinyogoli Ilala. Amana. Bana, hiyo ndio ripoti yake na maneno machache kutoka kwake, kama anavyosema kuelekea pambano la tarehe 28 PTA Sabasaba. Hakikisha usikose, nunua tiketi yako mapema kabisa. HB SADC Boxing Promotion wamekuletea pambano kali zuri sana na la kimataifa. Safari hii mnacheza na Mchina.
Mchina awe gote nani, habari awe amepaka rangi, amefanyaje, yani lazima achapike tu.
Like anapiga style ya Bruce Lee.
Hata apige style ya huyu wanamuita Blue Ball Yankee, umeona, apige Ball Yankee vile vile ile style hapo, yeye atachapika tu, umeona. Klasi ni kinyonga. Yaani ushambaje, ukitaka kuona mbio za kinyonga choma moto msitu utaona mbio zake. Sasa yule klasi umeona vile vile ile anapoenda hivi yule kinyonga ile mikogo ile, lakini choma moto msitu wako utaona mbio zake, ndo klasi.
Asante sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, yetu ni hayo machache nikiripoti kutoka hapa na Falandi Hoteli Manzese Friends Corner. Ebana, nilikuwa katika mkutano wa waandishi wa habari kuchukua tukio zima kuelekea pambano ya tarehe 28. Mabondia na mapromota wameripoti kila kitu. Hakikisha kabisa usikose PTA Sabasaba. Yangu ni hayo machache. Dragon Kaizum, UKC TV. Hakikisha una like, subscribe, comment, bila kusahau una share vile vile, umeona, ili kuweza kupata kitu kilicho bora zaidi kwa maslahi ya mchezo wa boxing nyumbani Tanzania. Fanya namna hii, au sio?
Hivi au sio?
Asante sana. Wauzaji wakubwa wa vifaa vya michezo na aina yote ya mashine za mazoezi. Alpha Queen Fitness Store wanapatikana barabara ya Uhuru jirani na Mobile Plaza. Alpha Queen Fitness Store kwa mawasiliano 0784591618. Alpha Queen Fitness Store kwa ajili ya mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.